Nitumie fursa hii kuwasihi vijana, lakini pia kuwasisitiza watumishi wa umma wenzangu ndani ya serikali chini ya uongozi imara wa maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na mifuko ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Tunao wajibu wa kufanya. Niwasihi wadogo zangu, tuisahau jana, itazameni leo kwa ajili ya kuijenga kesho. Kila mmoja aisahau jana. Mgeukie jirani yako mwambie sahau jana. Bado sijasikia, mwambie sahau jana. Itizame leo kwa mustakabali wa kesho. Jana ni maumivu mliopitia na historia mliopitia. Leo ni mafunzo mliopewa na DMI. Kesho ni matumizi ya mafunzo mliopewa na DMI. Kwa wale ambao mtakuwa mko ndani ya Dar es Salaam, jambo la kwanza kubwa, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI inayo mfuko maalum wa kuwezesha makundi ya vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Mikopo imekuwa ikitolewa katika makundi haya. Hapo katikati serikali ilisitisha kwa ajili ya kuangalia namna bora ya utoaji wa mikopo, lakini hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kule Arusha alitoa maelekezo mahususi kwa Wizara ya Fedha na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 15 Januari mwaka 2024 taratibu zote ziwe zimekamilika na mikopo ile itaanza kutolewa upya. Kwa wale ambao mtakuwa mkoa huu wa Dar es Salaam, kwa wilaya yoyote, mimi na wakuu wa wilaya wenzangu ndani ya mkoa huu tutashirikiana. Jiwekeni kwenye makundi ya vijana, muibue miradi yenu mnayotaka kufanya, njooni ofisi ya mkuu wa wilaya, tutawashika mkono mpate vifaa na mitaji kwa ajili ya kujifanyia uwekezaji kwa ajili ya kesho yenu. Huu ndio wajibu mkubwa tulio nao, kuisimamia halmashauri kupitia mafungu haya ya mapato ya ndani, muwezeshwe. Wako ambao mmejifunza kuhusiana na TEHAMA, wako ambao mmefundishwa kuhusiana na ususi, wako ambao mmefundishwa kuhusiana na ushonaji, wako ambao mmejifunza kuhusiana na mapishi. Kila taaluma inayo fursa. Msitoke hapa mkawa wanyonge. Njooni. Na mimi afisa tarafa kwa niaba ya katibu tawala pale ofisini kwangu, mtakapoona tumempokea kijana yoyote akijitambulisha ya kwamba ni binti ambaye amehitimu kutoka DMI, ana mawazo ya kibiashara, mleteni ofisini kwangu moja kwa moja na muite afisa wa maendeleo ya jamii ili tumuunganishe aweze kuwezeshwa na fedha hizi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Rai yangu kwenu ni hiyo, nendeni mkaijenge kesho. La pili kwenu, kila mmoja aweke nadhiri katika moyo wake ya kwamba sitarudi kule nilikotokea. Yakatae mapito uliyopitia. Nimeipenda sana hotuba ile ya Sister Michelle Lamar. Kwa kweli itabidi niipate niwe nayo. Ina maneno mazito kweli kweli. Nimshukuru sana aliyekuwa na tafsiri, naye ametusaidia sana sana wale ambao pia Kiingereza kinatusumbua. Tumeelewa elewa. Ina maneno mazuri sana. Mkiisoma hotuba ile inawajengeni moyo wa ujasiri, inawajengeni moyo wa kujiamini, inawaambia ya kwamba yanawezekana, hakuna kinachoshindikana. Usirudi kule ulikotoka. Usije ukaenda uraiani ukasema hapana, sasa mimi bora tena nisafiri. Kama nilisafirishwa kutoka Singida kuja Dar es Salaam, sasa hivi baada ya DMI nitoke Dar es Salaam kwenda Arusha, nitoke Dar es Salaam kwenda nje ya nchi. Tusirudi huko.
Sahauni jana, itizameni leo kwa manufaa ya kesho. Siku ile tulizungumza mengi kwenye eneo lile, nikawapeni historia ndogo hata ambayo sisi wengine tumepitia. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Nimewaambieni mara tatu hilo, inawezekana. Ninyi mpaka sasa mmeishinda vita ya umaskini, mmeishinda vita ya unyonge. DMI imeshawaandaa askari makini wa kupambana na changamoto za maisha. Tuwapigie makofi mengi sana watu wetu wa DMI. La tatu dogo kwenu, na waombea kwa Mungu kila mmoja pia, baada ya kuweka nadhiri ya kwamba sitorudi nyuma, sasa tuna kila jukumu la kuzalisha misingi ya DMI kwenye mioyo yenu. Kila mmoja aweke nia kwenye moyo wake kumsaidia mtu mmoja mwenye changamoto hapo baadaye. Weka nia yako kwamba na mimi kwa namna ambavyo nimeguswa na DMI nitahakikisha natumia upendo huu uliojengwa na taasisi yetu hii kumsaidia mtu mmojawapo ambaye atakuwa na yeye amepitia changamoto kama zako, umsaidie naye aweze kusimama. Unaweza ukamsaidia kwa kumwambia asiwasikilize wale ambao wanajihusisha na biashara ya usafirishaji wa binadamu. Asiwasikilize wale ambao wanawaambia ukifika Dar es Salaam kila kitu kinawezekana. Lakini pia Mwenyezi Mungu atakapoweka baraka yake, uchumi wako kaanza kusimama, weka nia ya kumsaidia mtu mmoja. Kwa upande wenu wahitimu, hayo ndiyo ya kwangu. Kwa taasisi yetu ya DMI, kwa niaba ya serikali tunaendelea kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa na moyo wa kulisaidia kundi hili na kuendelea kutoa elimu kuhusiana na athari ya biashara ya usafirishaji wa wanadamu katika taifa letu. Kwa mara nyingine tena naendelea kuwaahidi ushirikiano uliotukuka. Wakati wowote ule mtakapokuwa mna changamoto yoyote ile, DMI niambieni, nitakuja kwa wakati huo huo. Mimi toka siku ile nilisema nitakuwa balozi wa DMI, na tayari mimi ni mwana, si mnahitaji, nadhani nitakuwa ni DMI alumni. Na mimi tayari ni muhitimu tayari wa kudumu, yaani muhitimu wa kudumu wa DMI. Kwa hiyo Sister Fatima, pale unapokuwa na jambo lolote, you just tell me. Mimi tayari ni rafiki wa kudumu wa kituo hiki, na ndiyo maana leo katika shughuli tatu nimeichagua shughuli hii ya DMI. Mwisho ni washukuru wote ambao mmeambatana na wana DMI katika shughuli hii, kutoka ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ninawashukuru sana, na kutoka kikosi kazi ninawashukuru sana, lakini kutoka kwa OCD wetu wa Kimara na tunaye polisi wetu tunakushukuru sana, pamoja na wadau wengine wote ambao tumeambatana kwenye tukio hili. Leo ni siku ya furaha, sio siku ya hotuba ndefu. Tumekuja kuwatakieni heri wahitimu. Mwenyezi Mungu awatangulie. Hongereni sana kwa kuhitimu, nawatakia kila laheri na Mwenyezi Mungu awabariki sana.